Funzeni kubalansi shobo za kuposti posti watu. Una shoga yako una miaka naye chungu mzima, wewe ndo una kazi ya kumposti kila siku, unamposti wewe. Akifanya jambo zuri unampa hongera, unamposti. Sijui akijifungua unamposti, mmetoka out unampiga mipicha wewe, mipicha tele tele unamposti kwenye akaunti yako, kaja yeye kama kitu gani? Lakini shoga yako hajawahi kukuposti hata siku moja. Mkipiga picha wote wewe anakucrop akuposti, ukimtumia video labda aposti akuposti. Wewe birthday yake ikifika ulali leo juu juu una kazi ya kumposti. Kama wewe ndo unamtaka sana unajipendekeza. Upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano yako, wewe ndo una kazi ya kuposti. Ninavyokuambia mwenzako hana habari, hiyo ndoa yenyewe kaifanya asili. Wewe ndo unaposti mivideo mama, unaiposti mipicha, una ndugu zako, wewe una kazi ya kuwaposti kila siku. Mama umemposti dada yako, mposti mdogo wako, umemposti kaka yako, wao hawakuposti, wamekusahau kabisa. Unajikuta wewe kama vile ndo una shida na watu, nakwambia una ziki na watu, na kazi ya kujipendekeza kuposti watu nini? Acha shobo wewe. Hebu balance shobo zako, jipostigi wewe mwenyewe siku moja moja, toka jiposti mwenyewe. Una kazi ya kuposti watu, watoto wa ndugu zako unawaposti wewe, wao watoto wako wewe hata kuwaposti hata siku moja hawaposti. Kitu gani jamani? Ujishtukii? Una haya, uoni aibu? Ah, nipishenigi bwana, mmezidi shobo bwana we. Ah, chizi kuposti kitu gani?